Karibu tena kwenye ulimwengu wa siasa, mtazamaji wangu popote pale ulipo, mimi natumai unaendelea vizuri kabisa, na niseme asante pia kwa wewe na wote ambao kila mara tunakuwa pamoja hapa Double Updates. Nataka nizungumzie hii zoning. Unajua hii zoning lazima italeta vurugu kwa sababu kila mtu anataka, na ndo siasa jinsi ilivyo. ODM inataka, UDA inataka. Ukiangalia UDA ambao ndo chama cha rais imekuwa ikipambana sana kufunga vyama vingine, na kweli moja kati ya vipengele ambavyo vilitakiwa kukupitisha uingie Kenya Kwanza ilikuwa unatakiwa kufunga chama chako yani, au yako sawa, chama yako inabidi umeifunga ndo unapoingia wanakukaribisha, wanaona kama wewe ndo mmoja wao. Swala la kuingia huko una chama kingine kidogo hawakuwa wanaruhusu. Akina Mudavadi walishafungaga vyama vyao, chama chao walifungaga mapema sana, ile ANC ilikufa ile. Nadhani kwa kina Paa kina nani wale wamekuwa wakifungafunga, yani hawataki ile competition, sio hapa kwa Kenya Kwanza tuna sijui chama gani. Inatakiwa kuwa UDA ndugu yangu, au sio bwana? ODM imekuwa muda mrefu sana na wamekuwa wakipata viti vingi sehemu tofauti tofauti, umeelewa? Sijui kwao ODM wanataka ku maintain sehemu zao zile ambazo wamekuwa wakipata viti, but at the same time UDA inataka kuwa chama kubwa. Yani unajua chama kubwa wanaangalia kwa nafasi zenu zile ambazo mnazo, yani pale mmepata ngapi MCAs, wabunge, it's all about numbers, ndo inafanyaga chama kinakuwa kubwa, chama kinakuwa strong na vitu kama hivyo, mtazamaji wangu. Sasa nina vitu vingi sana vya kukufahamisha kuhusu hii zoning. The reason why ODM haiwezi karuhusu sehemu zao hata kuguswa na UDA ni kwamba itapunguza zile numbers. Hiyo main reason ni itapunguza hizo numbers. Hizo numbers zikipunguzwa, ODM yenyewe itakuwa haina tena nguvu ile ambayo imekuwa nayo. Mnakuwaje na nguvu wakati hamna nafasi za ubunge, nafasi za unajua, mtu akikaa hivi chini anasema unajua ODM wanakuwaga na magavana 29. ODM inakuwaga na magavana 32. Ni uzito yenyewe kabisa, unaona kabisa yenyewe ni nzito. Sasa hawataki kupungukiwa, numbers hazifai kushuka, zikishuka wameisha nguvu, sawa eh? Kwa hiyo wanataka ku maintain hizo sehemu zao na ikiwezekana wapate na sehemu zingine. UDA pia hivyo hivyo, wanataka waendelee kuwa na numbers nyingi sehemu tofauti tofauti, sawa, ndo waendelee kuwa na nguvu, na hakuna hapa chama ambacho kinataka kuruhusu, sawa, wamekubaliana kufanya kazi pamoja, lakini hakuna chama hapa ambayo inataka mwenzake imzidi. Mimi nakwambia ukweli, UDA haitaki ODM ikuwe juu, ODM yenyewe haitaki UDA ikuwe juu. Yani inakuwa ni inatakiwa kuwa competition kwamba nyie hivi sisi hivi, yani sisi sehemu zetu wacha ikuwe ni sehemu zetu, na kwa sehemu zetu kama ODM kwa mfano sasa, wao ni wana ODM wanaongea sehemu zetu kama ODM, nyie mnatakiwa kutusaidia kutupush, not kutuwekea ma candidates, kwa sababu inaonekana mnatupiga hivyo hivyo. Ndo wanavyo reason pia na ODM. Sehemu zenu kama UDA tunatakiwa kuwa support, sio kuwaletea candidates, sijui tena tuanze kucompete na nini na vitu kama hivyo. Umenielewa mtazamaji wangu? But again, before niendelee sana, before nikupe na sababu zingine ambazo zinafanyaga pia na ODM kutokubali hii issue ya UDA kuleta watu wao kwenye zones zao, mimi nataka nikwambie, ukiangalia vizuri William Samoei Ruto ni mtu ambaye yani ingewezekana hata na hii ODM hii ingeunganishwa iwe kitu kimoja, yani ingeunganishwa tu iwe kitu kimoja, kwa sababu Ruto anajua the more hawa watu watakuwa strong, the more watamsumbua. Hawa watu wakiwaachia wakuwe na numbers nyingi watamsumbua. That's the truth. Ruto hapendi, na kuna article fulani nilikuwa nasoma, Ruto hapendi kuwa challenge, eti unamwambia hapendi, yani kama akiamua ni hivi, yani hata watu wakikufa, yani watu wakufe, lakini ashaamua. Na nyewe wenyewe tu si tumekuwa hapa, Mungu ametupa pumzi, tumekuwa tukiona kila kitu. Yani Ruto sio hapendi hizo issue za mtu kumpea stress ama kumwambia fanya hivi usifanye hivi, hapendi. Na ndio maana hawezi pia kuwaruhusu hawa watu kupata hizo numbers.
Ingewezekana yani hawa watu wangeshikana, yani asiambiwe chochote, na kama kushikana iwe ni kwa upande wake yeye. Umeona, ni Kenya Kwanza, ni wabunge wa William Ruto, sio wabunge wa ODM. ODM ikipata numbers watamsumbua, anajua na itakuwa ni ishu kubwa, mtazamaji wangu. Mimi nakwambia ukweli. So hizi story za zoning ambazo mnaziona hapa, hizi story kwanza, hebu tuzungumzie hapa both sides, hata sio ODM peke yake. Unaona ODM na UDA, do you know kuna pesa ambazo tayari zinaliwa sasa hivi? Ah, mimi ndo nakwambia ukweli, mimi ndo nakwambia ukweli. Unajuaga maana ya direct ticket ni nini? Kuna watu sehemu tayari hata washatoa milioni 10, wengine washa invest sana, wengine washatoa milioni 5, milioni 20, milioni 10, wanataka hizo tickets, washalipa kabisa, wanajua hizi sehemu zingine hizi tunawapea direct ticket. Sasa niambie, waliokula pesa wakiona UDA wanataka kuweka watu wao, alafu jue kuna independent na kuna nani, si watakuja kuvuruga kura hapa? Hawapendi vitu kama hivyo, yani ni biashara, chama ni biashara. Mi nakwambia ukweli, kuna watu kama Gladys Wanga, akina Atandi, akina sijui nani wale wanataka at the end of the day wawe wamefanya pia na biashara na hii chama. Kuna watu wananunua, kuna watu wanatoa pesa ndo wapewe hizo direct tickets. Sasa hawataki chochote ambacho kinaweza kikainterfere na hizo zones ambazo wanajua, ah, hapo usikuwe na wasiwasi, hapo tutakupa ticket. Hawataki. Sijui kama unanielewa, ni biashara, at the end of the day ni biashara, hawataki. Na ndio maana unaona hapa kuna mvurutano, kuna mvurutano. Another thing, hizi stories za zoning hizi hapa unajua ni hizi story ambazo unakutaga ati Ruto anasema tuje pamoja, tusi tushikane, si na nini na nini, ni interest tu za watu binafsi, ni interest. Kama you're not benefiting then at some point watakuwa, do you know, wengi sana wataumia kwenye hizi story za zoning. Ah, mi nakwambia pia kuna watu wengine wataumia wengi, kwa sababu anachokitaka Ruto na anachokitaka yule SG wa UDA yule wa Mombasa ambaye pia anataka gavana wa Mombasa ni vitu viwili tofauti. Ruto anataka kuwa rais, ukweli uongo, na anataka pande zote mbili zimpigie kura. Yule Omar yule SG wa UDA sio ndo anaitwa Omar au ndo anaitwa nani? Jamaa anataka gavana wa Mombasa. Sasa niambie, kama tukienda kutumia hiyo zoning na nini, yeye siku gani atakuja ku rise kupanda juu? Hawezi kupanda juu kwa sababu zoning ishaharibu kila kitu. Mombasa pale ODM inaamini ni yao. Ayo Omar mwenyewe SG wa UDA hawezi kusimama tena, hata hawezi kusonga mbele. Atafanya nini? Maybe abaki hapo kwenye USG. Umeelewa? Kuna watu wengi wanaumia kwenye hizi stories za zoning. Na tukisemaga hivyo wengine wanafikiria ni mchezo. Hizi zoning zinaumizaga watu wengi, yaani mtu unakuta anatoka, afu pia inafanyaga hata wananchi wanakuwa wana limit kabisa wananchi kupata viongozi. Si mimi ndo nakwambia ukweli. Unaweza kukuta kuna kiongozi mzuri sana, mzuri, anataka kusimama na chama kingine, hawezi kusimama na hiyo, anasimama na hii nyingine, na unakuta hata hii nyingine mtu ashanunua hiyo nafasi. Asa hata yule mzuri apewi nafasi, yeye mwenyewe ana give up kwa sababu anajua hapa kama nani nisiposimama na ODM siwezi kutoboa. So hizi stories za zoning zinaua kwanza young people au fresh people ambao wanakuja, kwa sababu huwezi kukaagi una wenye hela. Unaweza kuwa una uwezo wa kuongoza vizuri, lakini sasa wewe hujanunua ticket, huwezi kuwekwa sehemu, inabidi umebaki hapo hapo. Umempata eh? Hapo kitu cha pili, mwenyewe Ruto hapendi hizi stress, hapendi. Yes sir, ndo anachokipenda sana, yaani kama akisema kitu nitaka kwenda hivyo. Umeelewa mtazamaji wangu eh? Hapo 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 kwa Kindiki hapo, watu kama hao ndo anawataka. Si kama unanielewa? Mabiashara hizi ambazo zinapigwa hapa, huyu ashapea huyu, huyu ashapea huyu, hakuna biashara hataki iharibike. Mwenyewe nilikuwa naona list nilikuwa naona list ya UDA Nyanza, wana watu wengi sana, wana watu wengi sana na ODM hawapendi kinachoendelea. Wana watu wengi sana na ODM haipendi kabisa kabisa kinachoendelea. Ndio maana wakasema bwana, nyie tutakuja kuvurugana, tuachieni sehemu zetu, tuachie sehemu zenu, tukuleza kwetu, mkuleza kwenu, hakuna kuagiwa, hakuna kupigana, hakuna kunini.
Na kama mkiamua eti mnataka kutuvuruga kwenye maeneo yetu, then itakuwa ni vita kubwa sana. But sasa acha tungoje tu, vyama sometimes pia nao vinakazia, sio hata wengine watafanya nini sasa. Pia sometimes pia independent, na unajua wananchi pia, in fact acha niwaambieni kitu, shida kubwa waga ni sisi wananchi, and I'll tell you the reason why. Unaona wakati wanang'ang'ana na hizi zoning, hizi sijui zoning, nani anakaa wapi, nani anakaa wapi, nani anakaa wapi. Sisi kama tungekuwa werevu, tutafute viongozi tu ambao wanaweza wakatufanyia kazi. Sisi we don't care whether unatoka chama gani, whether unatoka chama gani. Sisi the only thing ambayo tulitakiwa kuangalia ni huyu kiongozi tunaweza kumwamini, ashai kufanyaga kazi vizuri. Yani tuangalie vitu hivyo, vitu kama hivyo, sio kama unanipata, ana uwezo wa kufanya kazi, ana uwezo wa kufanya hivi, ana uwezo wa kufanya vile. Tusiangalie kama yuatoka UDA, kama yuatoka DAP, kama yuatoka DCP, kama ni independent, tuangalie kiongozi bado. Sisi huku tunachagua chama. Now that's where the problem is. Ask your friends hapo, hizi zoning zinatusaidia gana nini kama sio biashara kwa wenye chama na wenye vyama? Alafu imefika point, najua kuna mtu anaweza akawa na argue, imefika point ambapo hata vyama vizuri kama ODM, hii kama ODM hii imekuwa ni chama kizuri sana, unakutaga watu ambao wanapewa nafasi ni watu ambao wanajua kitu ambacho wanataka kufanya. Siku hizi ishaharibiwa, siku hizi washaanzaga kununua maticket kwa sababu unajua ukipitia Wanga hapo unapata ticket chap chap. Na ndio alikuwa anataka kumletea Orengo upumbavu huo, eti Orengo eti aende kupiga magoti kwa Wanga apewe tiketi ya Siaya. Kuna vitu vingine vya ajabu sana. Yaani kabisa hata hawana aibu. Hawana aibu, yani unakuta sijui eti sasa nani Orengo aende bana, yani kuna vitu vingine vya ajabu sana. Kuna vitu vingine vya ajabu sana mtazamaji wangu, lakini wacha wagongane huko, wacha wagongane. Sisi wacha tuendelee kuchukua kura, na nakukumbusha wewe kijana, na sio kwa kijana tu, mtu yeyote ambaye ashafikisha miaka ya kuchukua kipande, ana miaka ya kuenda kuchukua kura, hakikisha unaenda unachukua kura. Kura tukue nazo kabisa, yani tukue nayo, yani tunasubiri, yani tunatakiwa by 2027 tunaingia hivi pap, Januari, Februari, wewe una kura yako, unatulia, unaangalia drama tu inavyoendelea, nimpe huyu nimnyime, nimpe huyu hivyo sasa ndio inatakiwa. Hizi hesabu zingine za zoning wacha wao wapigane, sisi tutakuja kujua baadaye nani tunampa kura yetu. I think ni hivyo ndo tunataka kwenda, mtazamaji wangu, lakini hizi stories za zoning eti tunaanza ku concentrate nazo, itakuwa ni kitu kingine tofauti sana. So mimi that's all naweza nikasema kuhusu mambo ya hizi zoning and maybe kama kuna mtu ana kitu kingine tofauti na ya kwangu anaweza akaniambia hapa chini kwenye sehemu ya comments, then everything is gonna be all right. Tukutane kwenye video ambayo inafuata. Bye bye.
Haya, songa.
Okay, sawa. So niko na Benson hapa na niko na Amos. Tunatulia, tuko home. So hapa ndo alikuwa nakaa. So tukapiga hesabu tukaona, wacha tuone ni nini tunaweza fanya ya kwanza. So tukakuja na hii, at least itasaidia pahali. Hii kidogo ilikuwa ni ngumu kidogo, si ndio?
Ndio.
So at least hii unajua unaweza sukuma At least unaweza move toke hapa ufike pale.
Kabisa.
Itasaidia kidogo, so pole pole tu.
Ndio.
Sasa ni shule. Shule pale tutaorganize.
Asante.
Amos naye pia aende ajifunze moja mbili tatu. Specialist wako huko watasaidia, si ndio? Atalearn moja mbili tatu. Itakuja kumsaidia huko baadaye. Ni hivyo tu. So mosmos tunaenda polepole tu, lazima tufanikiwe hapa sasa.
Kabisa. Sasa unaenda wapi?
Mimi ni dadake huyu mtoto, huwa nasumbukana nikimlea. Mamangu vile sasa aliona huyu mtoto ako hivi, aliweza kuenda. Sasa mimi ndio huwa nabeba mtoto. Alafu kingine nashukuru vile mmeweza kutuletea kiti.
Sababu hii kiti ukitaka ati kusongesha mtoto pale hakuna jua, ati paka ubebe, lakini najua unaweza kusukuma upeleke mahali pangine. Alafu Mungu awabariki pale mnapoenda, Mungu awaongoze, mbarikiwe.
Ai, imagine. Oh. Eish. Hebu smile. Ah! Hadi.
Sawa, kwanza mimi ningependa kushukuru Mungu kusema na asante kwa siku ya leo, jinsi mlivyofika kwa hii boma kwa ajili ya huyu mtoto. Mimi asante yangu kubwa ni kusema ya kwamba huyu mtoto alikuwa anatumia hii kiti, ukitaka kumweka mahali paka usongeshe upepe hii kiti. So mimi nimeshukuru kwa usaidizi wenu vile mmeniletea hii kiti. Hii ndio shukrani ya kwanza. Jambo la pili, ningependa mnisaidie mambo na shule. Wakati nitaona huyu mtoto ameenda shule, tasema ni asante.
Shule tunampeleka. Sawa. Shule tunampeleka.
Hapa ndio nyumbani, huyu ndio mama mzazi, hao ndio watoto wao, na huyu Amos, mimi ndio baba mzazi. Hii ni shukrani tu kwenu. Popote penye mtaenda, Mungu ambariki zaidi.